Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kutupa siha na afya tukaweza kujumuika katika jambo hili la kheri kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa madiwani, wawakilishi wa bunge, rais wa Zanzibar na rais wa Tanzania kwa ujumla. Nishukuru uwepo wa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi ambaye hana wasiwasi amemwakilisha katibu mtendaji Sheikh Khalid Ali Mfaume. Tunamfahamu alhamdulillah na ufundi wa usemaji na kazi nzuri aliyofanya katika ofisi ya Mufti tangu kuingia katika madaraka hayo. Pia sina budi kumtaja Alhaj Arif Suria, mwenyekiti wa UMATA, ambaye mimi ni rafiki yangu mkubwa na urafiki wetu umezidi sisi kwa sababu yeye ana wake wanne na mimi na wake wanne. Tumsalie Mtume. Mtania radhi sitowataja mmoja mmoja, nataja tu meza kuu, mashekhe mliohudhuria, walimu, maimamu, maustadhi na ustadhati, na wote waalikwa katika hadhara hii. Mimi maudhui yangu fupi sana ni suala liloulizwa katika mtandao na wengi, kupiga kura wajib, jaiz au haramu. Hayo yamezungumzwa wengi. Kuna kikundi sikitaji ni cha aina gani kinasema haramu kabisa kabisa kupiga kura. Sasa mimi niliona nitoe ushahidi ya yale Mungu aliyoyazungumza na yale Mtume salawatullah salamu aliyoyapitia. Ni hayo tu kwa mukhtasari. Mtume salawatullah salamu alayhi kaingia katika mji wa Madina baada ya miaka 13 aliongoza Makka, na kule aliondoshwa na watu wake kwa sababu ameona ameleta itikadi mpya. Lakini alipopokelewa Madina kwa mapenzi makubwa sana. Tunafahamu habari ya masahaba yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mtu ana katika maansari ana wake watatu wanne, mapenzi hayo anawaacha baadhi yao au anamuacha kwa ajili ya kumpa mwenzio, na wengine mapenzi yao yalizidi, wale wake wote anamwekea, anamwambia chagua yupi katika hawa ni muache ili upate wewe, unaweza hivi. Sasa the first thing which prophet done when he entered the city of Medina, reconciliation between Muslim and non-Muslim. La kwanza alilofanya Mtume ni kuungamanisha wale Waislamu Khazraj na Ausi, lakini pia akaunganisha Bani Qainuqa, Bani Nadhir, Bani Quraidha. Hawa walikuwa Jews, Mayahudi, lakini kwa kuwa yeye yumo katika mji ule aliwafanya nao wako pamoja. Hilo ndio lilomwezesha akaweza kuiongoza Madina ikawemo katika utulivu, usalama na amani, peace, tranquility, safety and security. Wapendwa Waislamu, niingie katika maudhui moja kwa moja. Katika dalili and evidence in the Holy Quran, Mungu anazungumzaje? Ziko nyingi, lakini mimi nitatoa moja katika Suratul Al-Imran. Halafu mtaniwia radhi, sauti langu mie baya, nishakuwa mzee na miaka 66 sasa.
Dingi si dingi? Mbona mjibu? Miaka 66. Sheikh Arif ananiambia ushamkiuka Mtume. Mtume amesema a'mari ummati baina 60 wa 70 wa qalilu minhum ma yujawizun. Umati wangu umri wangu ni baina 60 na 70, wachache wanaokiuka. Mungu hakutaka awe mzee Mtume. Alipofika 63 ikawa ndio basi. Na hata Sayyidina Abubakar ni Siddiq 63, Sayyidina Umar ibn al-Khattab 63. Hata mimi nilipokuwa na 63 nilikuwa nikitetemeka, lakini nilipoikiuka nikasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa idh qalat al-malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Dhalika min anba'il ghaibi nuhi ilayk wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakful Maryam wama kunta ladayhim idh yahtasimun. Mama Maryam alikuwa mwanamke ambaye malaika wote wakisema Mungu amekuchagua wewe ndio bora katika wanawake wote wa ulimwengu. Ikhtilafu imekuja kwa baadhi ya ulamaa alipozaliwa Bibi Fatma binti Rasuli, ambaye naye alikuwa na hadhi kubwa, lakini bado Qur'ani inaonyesha Mama Maryam daraja yake ni hiyo. Sasa nani atamlea? Palikuwa na ugomvi mkubwa, kila mmoja anataka apate fursa ya kumlea. Ilibidi sasa ingie kura, idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakful Maryam. Walipotupa kalamu zao ziingie katika maji, wale wote wanaotaka kumlea Mama Maryam. Naye Sayyidina Zakaria wa kila iliyochelewa kuja juu, kila ndio iliyokuja juu kwanza. Wamepiga kura, nani amlee? Kwa hiyo imemthibitikia yeye, na alipata uzito mkubwa sana wa malezi, maana akiingia katika nyumba, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Inaendelea hiyo, lakini hapo hatupo. Mama Sayyidina Zakaria ndo alopata fursa ya kumlea baada ya kura iliyokuwa imepigwa, na kila akiingia katika chumba cha Mama Mariam kwa uchamungu aliokuwa nao, anaambia chakula hicho umekipata wapi? Chakula ambacho katika msimu ambao haupo yeye ndo anakula. Akamwambia inakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi, Mwenyezi Mungu anamruzuku anamtaka. Yeye alikuwa mcha Mungu kiasi hicho. Hiyo ushahidi mmoja, sina haja ya kuogelea katika Qur'ani. Tuje moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 10 alioishi katika Madina, sasa tayari ana karibu nataka kuja. Ilipoteremshwa idha jaa nasrullahi al-fath, ilipoteremshwa sura hiyo, Sayyidina Umar ibn al-Khattab zama zake anasema, mnafahamu sababu gani iliteremshwa sura hii au lengo? Wengi wakasema anatakiwa mtake msamaha watakapokuwa Waislamu wengi sasa hivi wanaingia sijui na nini hii, basi watake mradi mambo mengi wametaja. Akaambia Ibn Abbas, unasema, akasema huwa ajalun nabii, dalili kwamba mtume tayari huyo atachukuliwa. Na zimepita siku 80 kila baadhi ya wanavyoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilibidi ndio aondoke duniani. Alipoondoka palitokezea ugomvi mkubwa katika mji wa Madina, huku mtume ashakufa, hatuna haja kuelezea ilipotokezea mpaka, lakini Sayyidina Abubakar kenda akathibitisha nyumbani kwa mama Aisha binti yake kweli amekufa, lakini wakapishwa kwa mujibu wa sheria ya kidini, watu wa karibu mno ndio wanamosha maiti, Nao ni kina Sayyidina Ali, Sayyidina Abbas, Akil, Jafar na wengineo, ndio wakamkosha Mtume. Sayyidina Abubakar na mansabu aliokuwa nayo yeye na Sayyidina Omar ilibidi wakae nje, wakapata habari kule Saqifatu Bani Saida washajumuika watu wanataka kumchagua mtawala aongoze Uislamu. Ikawa kazi kubwa. Sayyidina Abubakar alitoka na Sayyidina Omar, njiani wakamkuta Sayyidina Aba Ubaida ibn Jarrah radhiyallahu anhu, wakamwambia twende, tunasikia wenzetu wanataka kuvuruga sasa Uislamu. Walipofika katika Saqifa Bani Saida, maanswari watupu wamekaa, wanataka kumchagua yule atakayekuwa bwana sasa. Sayyidina Abubakar anaruka, na yeye ana heshima kubwa, kwa sababu Mtume aliashiria wakati uhai wake, anasema muru Ababakar an yusalli binnas, mwamrisheni Abubakar asalishe watu. Hii dalili moja. Kwa hiyo walipofika pale, Sayyidina Abubakar alipotoa neno tu, inakuwaje maanswari nyinyi? Mtume anaondoka tu, nyie ndio wa mwanzo kumnusuru, na nyie sasa ndio wa mwanzo mnataka kuvuruga. Kama kweli mnataka kuchagua Mungu katika Qur'ani, kila akizungumza anasema almuhajirina wal ansar, hajasema al ansar wal muhajirin. Hii inaonyesha kwamba muhajirina ndio waliopewa hadhi kubwa zaidi. Huyu Umar ibn al-Khattab mnajua amefarikisha baina haki na batil, kwa nini msimtilie yeye Umar ibn al-Khattab? Sayyidina Umar akamzuia Sayyidina Abubakar, akaambia Abubakar, nani akutangulie wewe Abubakar? Thania ithnaini dhuma fil ghar idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Wewe ndio ulikuwa na mtume rafiki yako na kila kitu, wewe ndio unastahili kupata uongozi huu. Mimi kura yangu naianza kukubali wewe Abubakar ndio kiongozi. Sayyidina Abu Ubaida naye akaambia, na mimi nitakuwa mtu wa pili. Kwa hiyo wale mansari wenyewe kwa ile ithibati iliyotokeza zishakuweko sasa hivi evidences, na wao mmoja baada ya mmoja wakaanza kumpa kura Sayyidina Abubakar, wakambai mpaka holi zima ile Saqifa Bani Saida wakamkubali, mbali ya muhajirina waliokuwa wamekuja baadaye. Wakawa na wasiwasi sana na Sayyidina Ali, lakini alipotoka baada ya maziko naye akambai Sayyidina Abubakar. Na Sayyidina Abubakar kwa heshima zote, siku ile ya mwanzo tu anaanza kuzungumza na Waislamu baada ya kumchagua, akasema inni kad wulitu alaikum walastu bikhairikum fa in ahsantu fa'inuni wa in asatu faqawimuni as-sidqu amana wal-kadhibu khiyana wadhaifu qawiyu indi ta'khudha al-aqla wal-qawiyu dhaifu indi ta'khudha al-haqa anhu. Anasema mie sijachaguliwa kwa sababu ndio mbora wenu. Mkitenda jema basi nisaidieni, mkikosea niwekeni sawa. Maneno ya Sayyidina Abubakar, lakini katawalishwa kwa kura za Waislamu kuanza maisha. Yeye kachukua miaka miwili tu Sayyidina Abubakar, lakini sasa anataka kutoka roho. Akumbuka Saqifatu Bani Saida, tokeo lilotokea lile, akasema hapa lisije akatokezea tena yale, nimpendekeze mteule nani achaguliwe na Waislamu kuongoza. Bahati nzuri kila anoingia wakati anaumwa sana Abubakar anasema, unahisi nani kama naondoka duniani? Wanamwambia Omar, lakini mkali Omar, lakini ana ghadhabu, wamemtambua wenyewe. Basi akamwambia Sayyidina Uthman bin Affan, mpendekeze mteule atakayechaguliwa baada ya kuondoka mimi awe Sayyidina Omar ibn al-Khattab. Kwa hiyo walipokufa tu Sayyidina Abubakar, watu wakaenda wakambai Sayyidina Omar, na alhamdulillah yeye kwa uadilifu wake, wa ala al-a'dali al-ashab wa zubdati al-ahbab an-natiq bil haqq was-sawab man lahu al-fadail min kulli bab alladhi ra'yu muwafiqu lil-kitab amir al-mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu. Nilipokuwa Uganda, Mheshimiwa Katibu, Nilikuwa nikipanda kwenye memba kama ni mwanafunzi, lakini nilipewa hadhi ya kuzungumza. Basi wale wazee wote wanasema yule kijana anatoka Zanzibar yule anatutajia wale masahaba wale radhiallahu, yule asikoseshwe, kila mwezi apewe nafasi, kwa sababu ya kuwaenzi wale wazee wetu hawa kina Sayyidina Omar ibn al-Khattab. Sasa Sayyidina Omar yeye aliota, na malizia aliota akasema, ayuha almu'minun inni raaitu fil manami kaannaka diki yankuruni thalatha makarati wama raaitu fi hadha ta'wili ila tulu ajali, nimeota usingizini kama kwamba jogoo ananyokoa minyokoo mitatu, sijaona ili isipokuwa inaonekana ajali yangu imeshathibiti. Wajaa yaumu as-sabti wal ahad wa ithnaini wal thulatha wa al-arbi'a mubakiran fi salati as-subh. Sayyidina Umar anasalisha, fadakhala al-mujrim, akampiga kwenye moyo mijeledi mitatu, panga zile. Sayyidina Umar yumo ndani ya sala, hawakuweza kumpiga. Miaka 10 na nusu aliongoza, ndio anakufa ndani ya membar, anaanguka. Watakadama Sayyidina Abdurrahman bin Auf liyukmila sala bil muslimin. Sayyidina Abdurrahman ndio akakamilisha hii. Sayyidina Umar ile anapata fahamu, anauliza la kwanza, hal sallau almuslimuna alfajr, sala asubuhi imesaliwa? Naam, sallau ya amira. Man qatalani, nani alionipiga mimi? Rajul min ibn Majus ismuhu Abu Lu'lu Farus. Wasajada Umar wa qala alhamdulillah alladhi ja'ala masna ala yadin kafir lam yasjud lillahi sajdatan wahida. Nashukuru kuuliwa na mtu aliyokuwa kafiri, aliokuwa hajamsujudia Mwenyezi Mungu, kwa maana Uislamu utabakia na salama. Sayyidina Umar anaondoka, anaashiria mimi nikiacha hivi hivi wachague wenyewe Waislamu, ndio alivyofanya Mtume, na nkiamua nimpendekeze mtu, ndivyo alivyofanya Sayyidina Abubakar. Lakini kwa sababu kuna advisory council, wale almubashiruna bil janna, basi hao mimi nawaachilia wachague nani wampendekeze awe khalifa baada yeye kuondoka. Mkiwataja hao mabwana semeni radhiallahu anhu. Sayyidina Abubakar ni Siddiq, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Aba Ubaidah ibn Jarrah, Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, Sayyidina Talha bin Ubaidillah, Sayyidina Sa'd bin Abi Waqas na Sayyidina Said. Hao kumi hao wawili ndio washatangulia wale wakakaa kuchagua nani awe kiongozi, na hao wote kila mmoja akili yake timamu. Ikatokezea sasa kati kwa kati kura zile baina Sayyidina Ali anachaguliwa na Sayyidina Uthman kwa wajumbe hao, akaambiwa aeleze sira zake. Sayyidina Uthman akasema, mie sera yangu itakuwa kumfuata Mtume, kitabu na sunna, na yale aliyofanya Sayyidina Abubakar na aliyofanya Sayyidina Umar. Ali we vipi? Mie sera yangu itakuwa kitabu na sunna na rai yangu. Ya Abubakar na Umar nitaachilia wao wenyewe. Kwa hiyo kura akapata Sayyidina Uthman, yeye ndio Waislamu wakambai, naye akaongoza miaka 12 na miezi 9. Baada hapo Sayyidina Uthman alimuota Mtume akamwambia Uthman, in shi'ta aftarta mana fil janna wa in shi'ta hunaka, yani majmu'atu alqaum watakuja kukuua usiku wa leo. Ukitaka Uthman anamuota Mtume, tutakuwa tuko tunafutari pamoja peponi, na ukitaka kuna kikundi asalullah an yamnauhu, naomba Mwenyezi Mungu akizuia. Akasema uftirtu ma'akum ya Rasulullah fil janna, nataka tule pamoja. Asubuhi anaamka Sayyidina Uthman, imeingia gurupu wakamchinja, na Binaila mkewe pia akachinjwa vidole vyake, ndio kufa kwake Sayyidina Uthman. Baada ya kufa Sayyidina Uthman kidogo ikaanza fitna. Hata ule utawala Sayyidina Ali ulikuwa kidogo mzito, kwa sababu wamemtuhumu labda yeye ndo alomuua kwa kutaka madaraka, lakini haikuwa hivyo. Sayyidina Ali mwenyewe alitoa Hassan na Hussein wamlinde Sayyidina Uthman ilipokuwa fitna ishakuwa imeongezeka, lakini Baada ya kufa Sayyidina Uthman hakukuwa na upinzani mkubwa. Sayyidina Ali ilijulikana automatically anaingia na watu wakambai yeye. Tena ulikwenda utawala, to make a long story short, baadaye akaja Yazid bin Muawiya, Muawiya bin Abi Sufyan, alafu Yazid bin Muawiya bin Marwan bin al-Hakam, akaja Abdul Malik, akaja Walid bin Abdul Malik, akaja Suleiman. Sasa utawala ukawa umekwenda kifamilia, lakini alipokuja Omar ibn Abdul Aziz, yeye kidogo anaitwa Khamis Khulafai Rashidin, aliupeleka vizuri. Nalozungumza mimi tu kwa mukhtasari, historia hii inaonekana kumbe kuchagua kiongozi kunakubalika katika sharia. Imeanza tangu wenyewe Mtume, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Omar, Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali. Sasa sisi tuna haki yetu ya kupiga kura, kwa sababu ni utaratibu sasa hivi ni wa kimataifa inosema there is three kinds of leadership, aina tatu za uongozi. Ya kwanza dictator leadership, hii ya kiamri tu mtu mfalme vile anasema. Alafu kuna ya pili laissez-faire leadership, uongozi wa kiholela, na uongozi wa mwisho huu unaitwa democratic leadership, ambao huu sasa hivi umeshafanywa takriban ulimwengu mzima uende na mfumo huu kwa hao mabwana waliokuwa wamekubali huko. Lakini itakavyokuwa kwetu sisi pia haki zetu kuitia kura yako ya yule unaompenda kwa vigezo mbalimbali, kutizama jinsi ya maendeleo yale yaliokuwa yamefanywa, je, yanastahiki yupi na yupi? Hayo ni mambo ya kichwani mwako, lakini mimi nasisitiza, I just emphasize and insist to put your kura in election, the forthcoming one. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri, atuwafikishe tuwapate viongozi wazuri, na kila mmoja aitumie fursa hii kwa kumtilia yule ambaye. Lakini hapa imethibiti baada ya kikao cha ofisi ya Mufti, Mufti akatoa kauli ya mwisho, kumbe huku kupiga kura ni jaiz, si wajibu wala si haramu. Mtu yeye mwenyewe tu nafsi yake aitumie, lakini inakubalika kabisa kabisa kuitumia fursa hiyo katika kutia kura. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.